Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msemaji wa MBet. Napenda kushukuru kwenu ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau wetu mbalimbali mliojitokeza kwenye hafla yetu ya makabidhiano kwa mshindi wetu mpya ndugu Given Nason, akiwa ni winner wa Draw ya Perfect iliyofanyika tarehe 17 kwa dau la ushindi la zaidi milioni 70. Ndugu Given amekuwa ni mshindi wa pili katika huu mwezi. Tukitazama hapo nyuma tarehe 8 tulipata mshindi aliyeshinda zaidi ya milioni 239, na Given amebahatika pia badala ya yule mshindi wetu aliyetoka amejipatia milioni 70,714,920 kwa draw iliyofanyika tarehe 8. Hiki kiasi Given alikipata baada ya kubashiri kwa usahihi kabisa mchezo wetu Perfect 12 kwenye jumla ya michezo 17 na kupata 12 wote kama jinsi mchezo unavyotaka. Na baada ya kuwa amefanikiwa kushinda hizo timu, ndio maana leo tumeweza kukusanyika hapa kwa ajili ya makabidhiano ya kile kiasi ambacho ni stahiki kwake baada ya kuwa ameshinda hicho kiasi cha fedha. Na tunavyoona baada ya ushindi wake huo, serikali imechukua 14% katika kile kiasi cha ushindi cha shilingi milioni 70, na baada ya kodi ndugu Given atapokea pesa yake taslimu milioni zaidi ya milioni 56. Unaweza kuona kwamba MBet ni sehemu ambayo unapojaribu bahati yako unaweza kubahatika kwa urahisi zaidi, kwa sababu ufikiri katika huu mwezi tumepata mshindi wa zaidi milioni 239 kwa draw iliyofanyika tarehe 8.
Kwa majina naitwa Given Mgale, ni mzaliwa Dodoma lakini ni mkazi wa Kagera. Ni mfanyakazi wa serikalini, nafanya kazi kama afisa tabibu. Hivyo mimi ni mshindi wa MBet katika draw ya 11 na nimeshinda zaidi ya fedha taslim milioni 70. Katika hizo fedha nadhani kiasi nimelipa ushuru wa serikali. Hivyo basi nilikuwa na ndoto na mimi siku moja na mimi niweze kumiliki nyumba, lakini naona ndoto yangu sasa imekamilika. Hivyo katika hizi pesa nilizozishinda baadhi nitajenga nyumba yangu mwenyewe, nyingine nitawajengea wazazi wangu, na nyingine nitafanya biashara mbalimbali. Kusema safari ya kushinda hizi pesa ilikuwa ni ndefu kidogo, kwani nimeweza kucheza karibu michezo 104. Nakumbuka mchezo wa 102 ndio nikashinda kiasi hizi pesa. Katika michezo yote 104 nimewahi kushinda mchezo mmoja ambao nilicheza nomo, nilibeti mechi kama 4 hivi ambazo zile ni kubwa kubwa, kwa shilingi 500 nikashinda 1000, lakini sikuwahi kukata tamaa. Nikasema siku moja tu na mimi nitakuja kuibuka kidedea.